Ndugu zangu waandishi wa habari, leo niliona niwaite niongee na nyinyi kwa sababu juzi, kama mnakumbuka, nilikuwa nimesema kuna jamaa walikuwa wamechukua singo zangu nimewapelekea kule redio wazitwange, mpaka leo hawajazitwanga. Nikasema mimi nitakwenda na ribunduki kule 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 studio, lakini ndio watu wakaja kaniambia ukienda na ribunduki yatakayo kutokea. Ndio nikamwambia mjomba wangu, maana yake lile libunduki la mjomba wangu, nikamwambia mjomba, usije. Ndio nikawa napita pita huko barabarani najaribu kutafuta njia nitoke. Bahati nzuri nimekutana na jamaa huyo mzee hapa, kama mnavyomuona hapa, huyo Muhindi. Yeye amekuja akaniambia kwamba atanichukua atanipeleka India. Halafu kule India nyimbo zangu hizi zitarekodiwa tena, nitaweza kufanya kila kitu tena, halafu nitatoka. Maana yake kule India watatengeneza na sinema, watatengeneza na nini. Kwa hiyo nikirudi hapa mimi nitakuwa kitu kingine. Hilo ndio nilikuwa nataka kuambia. Lakini kwa misingi hiyo naomba Muhindi mwenyewe aje waeleze jinsi tulivyokubaliana makubaliano. Nimeshatia masaini yote. Hapa saa hizi hapa tulikuwa tunahangaika nipate pasipoti na visa, pengine nijifunze na Kihindi kidogo, labda hata kusalimiana tu nini na nini, alafu naenda India kule kule. Baada ya kutoka India nikirudi hapa nimeshatoka bwana, nimeshatoka. Nawaambia kule nyumbani kule kijijini kwa kweli wajitayarishe, mwenzao mambo yameshakuwa yamebadilika, kwa sababu nimepata bosi Muhindi. Asante mzee. Nilikuwa naomba uongee na waandishi wa habari waeleze kimsingi ni kitu gani hasa ambacho umenipangia, ili waweze nao waweze kujua kwamba ni kitu gani nilichofanya. Asante. Karibu mzee. Hello, my name is Mr. Patel. I have decided to take this guy here. I'm taking him to India. I'm going to be his producer. I'll take him there and then we'll make all the arrangements so that he can record in India, and he can even make video and maybe even make a small film in Bollywood. That would help him very much, no? So when I told him then we can get together and then he could sign all the papers. So what we have agreed in short is that he will come to India and he will start working for me at home. He will be working, cleaning my house, cleaning my toilet and everything, and washing my clothes, washing my car. This will help. The payment that I'll pay him through this will help in paying that going to the studio. Now, I know many of you say, oh, why are you doing this? You're like taking advantage of him. But then I want to tell you, this is life. In life, you have to struggle. You have to struggle. And I'm helping him to struggle so that he can come to India and there he will work his own way up to the stardom. Even if you listen to the story about Amitabh Bachchan, he also started as a small baby and worked his way up until he became a big star. So what I'm doing is trying to help him to become somebody. If you've got questions, you're welcome. Mheshimiwa, sasa wewe si ndio unaenda kumfanya boy wako? Well, let me answer. Maybe I use Kiswahili when you wait elewa kidogo. Hii mtu lazima nakuja na pay, nalipie ile studio, nalipia hiyo tengeneze CD yake. Therefore, mi nachukua kama na help yeye, like nasaidia yeye. And this, kama Tanzania yoyote nataka kuja India, mimi naandikisha jina na tafuta na mahala, ndugu zangu watachukua yeye, nampa kazi, kama nashika toto, kama nasaidia labda afua nguo, and then in the end they go to studio and then they become famous. I think we should end this press conference here because I can see some of you people I think I'm not helping this guy. But this guy is already signed some papers. Therefore, what we are doing is that on Wednesday, we'll leave with Air India all the way to India. Thank you very much.